Iko hivi, sisi wananchi tumefunga safari. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amefunga safari ya kutoka hapa mpaka nchini Algeria. Ametoa ndege yake kubwa kwa niaba ya sisi wananchi kufika kule kwa ajili ya manufaa ya taifa. Cha kwanza tunamshukuru, tunampongeza mama yetu. Da Young Africans, kwa mimi mpaka nilipofikia umri wangu ni kijana wa miaka 32, mpaka leo hii nikizeeka na wajukuu na desturi, naweza nikakaa nikamwambia mjukuu wangu fulani fulani fulani, mimi babu yako nimefika kwenye historia ya mpira kwamba mwaka 2023 nimefika finali ya mashindano ya Kafu. Si unanielewa vizuri mtangazaji? Nimefika kwenye finali ya mashindano ya Kafu, nika download, nikaingia kwenye application zote, nikaonesha. Na mpaka wakaona kwamba kweli hawa watu walicheza finali kwa Mkapa, wakacheza finali na SM Alger kwao. Na mpaka tumepata matokeo leo, mpaka half time mimi mwenyewe nina faraja kwa sababu nimepata goli moja. Mungu akifanya wepesi nikapata goli la pili, nitajivunia hicho na nitamshukuru Mwenyezi Mungu, na tupo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa sababu wananchi wote, binadamu wote tupo kwa niaba na viumbe vyote, kwa sababu wote wametuleta Mwenyezi Mungu, tupo kwa ajili ya niaba hiyo. Kwa mimi, kwa karia yangu niliyofikia miaka 32, nashukuru Mungu hapa nilipofikia.
Kwa hiyo hata kama leo msipochukua ubingwa, nashukuru Mungu.
Ikitokea tusijachukua ubingwa, sisi wananchi kama wananchi kufika tu fainali cha kwanza kwetu faraja, kwa sababu ili taifa toka nazaliwa mpaka nilipofika hapa kwenye klabu yangu mpaka nafika umri huu, na imezaliwa mwaka 1965, sijawahi kufika fainali ya michuano hiyo mpaka nimefika hapa. Cha kwanza nitajivunia, cha pili nina medali. Wachezaji wangu wote Dar es Salaam ni wabeba hadi wale majeruhi ili kusudi watoke hapa waende kule kwenda kuvaa medali. Sio, umenielewa? Ni jambo la kujivunia. Na mtoto pale anaitwa Dennis Nkane, ana miaka kibao, ana miaka michache. Kuna mtu anaitwa John Bocco Adebayo wa Simba, ana miaka kibao na saizi anazeeka, hajawahi kuvaa medali ya Kafu. Mimi najivunia Ambundo leo ana medali, Kibwana Shomari leo ana medali. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa, kwa hicho ni kitu cha kujivunia mimi kama mwananchi. Yaani lazima nitambe, nijivunie, nifurahi. Si unanielewa vizuri?